Yupo na ana shari huyu, hata siku moja akawa rafiki yako mnapendana, alafu ukanusurika na shari zake, abadan. Huyu ndo kiumbe pekee ambaye hata akiwa rafiki yako anakupenda sana na wewe unampenda sana. Kuna watu wanawapenda maibilisi, na mwingine anawahi kusema bwana, mimi bwana shetani wangu bwana, shetani wangu wa hela bwana. Huyo anakudhuru. Huyo shetani wako wa hela huyo anakudhuru, anakudhuru tu. Sheitani anakuambia bwana, wewe sasa uanze kuswali na siku ya Alhamisi chumba hichi ukitie bukhuri na nini na nini, na usiku hizi umaridadi, wewe unavaa nguo nyeupe, siku ya Ijumaa unakwenda mapema Ijumaa. Shetani anaweza akakwambia hivyo hivyo hivyo, anakudhuru. Usije ukahurika kuwa anakuongoza kwenda msikitini ukamdhania kwamba ndio anakupenda. Huyo ndio anakutengeneza vizuri ili baadaye akuangamize kabisa. Kwa hiyo Iblis, shaitani, ruhani hao maruhani wenu hao hata siku moja hawawezi kuleta manufaa kwenu abadan, abadal abidin, hawezi kuleta manufaa. Kwa hiyo wao ni haram na pia hawaleti manufaa. Kule riziki kama riziki, ma yanfa'u walau huyu hata kufaa hafai, huyu hafai Ibilisi, hafai jini, hafai, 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 kwa sababu huo ushirika wewe na yeye ni shirki. Kujenga ushirika baina wewe na yeye, hiyo ni shirki. Na Mwenyezi Mungu, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mungu hasamehe ushirikina. Miongoni mwa ushirikina mbaya ni wewe kushirikiana na majini hao na maruhani ambao wakati mwingine wanakwambia msalie mtume mara 100, wakati yeye ni mgonjwa wa mtume. Anaweza kukwambia bwana wewe kila siku msalie mtume mara 100. Kumsalia mtume unaona kama jambo la kheri. Yeye hiyo anakupa ndoano na chapo, unaona hivyo? Uone kwamba hakuna binadamu wenzetu wanawasifia shetani wangu mzuri, kwa sababu kutoka nani ninapata hela. Unaona? Hakuna binadamu wenzetu wana vibanda wameviweka nyuma ya nyumba zao, Kinyamkela na Subiani wameviweka na wanapeleka mkate. Unaona? Unajua ni nyenyele anasema nani? Hakuna, sio hapo hao. Sasa hiyo unamshirikisha Mwenyezi Mungu. Ukishamshirikisha Mwenyezi Mungu akupata haja kupata. Yeye anataka umshirikishe Mwenyezi Mungu uingie katika jahannam. Umeingia hujaingia? Umeingia katika neno la Mungu, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Umeingia hujaingia? Umeingia. Idhan leo darasa letu ni kwamba kiumbe yoyote katika viumbe hawa mpaka mimi na nyinyi kushirikiana nao, akikupenda muombe Mungu aendelee kukupenda ili ile athari ya shari zake zikae mbali. Lakini ibilisi, shaitani akikupenda, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa imma yanzaghannaka minash shaitani naz'un fasta'idh billah, jilinde na shaitani. Kwa nini Mungu ametuambia tujilinde na shaitani? Kwa sababu yeye hana manufaa hata kidogo, hata kidogo. Anaweza ukaona kana kwamba anataka kukufaa, lakini huyo anakupa kamba ndefu, anakupa ndoano yenye chambo ambacho wewe unakipenda, unaona, kumbe baadaye anakwambia. Ndio maana Sayyid Abdul Qadir Jilani inasemekana quddisa sirru alijiwa na sheitani tena kaja kupitia kwenye mawingu hivi, akamwambia wewe kwa ibada ulizofanya na ucha Mungu ulionao, mimi ndo Mungu wenyewe nimekujia, ninakwambia wewe sasa inatosha, wewe lala tu.
Wewe kwa ucha Mungu ulio nao na ibada ulioswali na uwalii uliofikia wewe, sasa basi inatosha, haina haja tena. Said Abdul Qadir Jilani alikuwa sufi, lakini sufi sunni. Ikiwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuacha kuswali mpaka kafa, leo mimi niache kuswali kabla sijafa? Umeona kipimo cha mtaalamu hicho eh? Ikiwa Mtume hakuacha kuswali mpaka tu lole mpaka si, yani hakuacha kuswali mpaka anamweka imamu mwingine pale, ye mwenyewe hoi yumaji, hakuacha kuswali. Unaniambia mimi na afya yangu niache kuswali? Akamwambia nimeshakujua wewe sheitani rajim, ondoka, laana Allah alayk. Na kweli kikayayuka. Mimi na wewe leo ujiwe na kiwingu kwa juu eh? Alafu kikakwambia unaona wewe si basi ndio utakuwa unatembea na joho tena unaiburuza tena. Mimi basi watu wanaadhini wewe huyo, watu wanaadhini wewe, mimi tayari. Na kuna watu walioghurika, wanatangaza uwalii alafu kuswali asali, inakhimiwa sala asali, kuulize naye mtu wa tarika, huyu si sufi, huyu mutasawif, laanatullahi alayhi, huyu amelaaniwa. Mtume na masahaba hakuna aliyeacha sala mpaka wamekufa. Hakuna mawalii zaidi ya wale, hakuna walii zaidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na chini ya Bwana Mtume ni masahaba. Hakuna walii zaidi ya masahaba, hakuna. Unaona hiyo? Sasa itakuwaje leo atokee akupe uwalii Mungu, yani wakati huu unashuka wahi na muda wa wahi ushakwisha. Kwa hiyo akajua kwamba huyu hapa Ibilisi. Sasa Ibilisi hata kama ukimwona kakupenda na anakufaa, huyo hakufai. Tumuombe.